Ndugu zangu wa Tanganyika, nimekuja mbele yenu, nina machache nataka kuongea na nyie nikiwa kama mwanamke wa kundi la TFF. Ndugu zangu, mauaji yanaendelea kutokea katika Tanganyika yetu. Watoto wa kiume wanazidi kuangamizwa siku hadi siku. Na sisi kundi la TFF hatuwezi kukubali kuona raia wakiendelea kuteketezwa na polisi haramu. Sasa basi, tunaomba makundi yote ya TFF popote pale yalipo, popote pale tulipoyaweka makundi ya TFF, anzeni kazi mara moja. Ninapenda kuwapongeza kundi la wanawake mkoa wa Moshi, mnaendelea kufanya kazi yenu vema. Enyi kina mama, balozi wa nyumba kumi kumi, mwenyekiti, diwani, hawa ndo wanatoa taarifa za watoto wenu na kupeleka kituo cha polisi. Polisi wanakuja kuwakamata watoto wenu na kuwaua mbele ya macho wenu. Hatuwezi kukubali, ni lazima tuchukue sheria mikononi. Ninaomba kutoa angalizo, kila mkoa ulinde mtoto wake wa kiume. Wananchi wa mikoa, kuweni macho, pambaneni nao. Mnapoona wanakuja kuwakamata vijana wenu, msiwaache wakaondoka nao. Pambaneni nao, chukueni silaha zenu za jadi, wachinjeni, waueni, kwani wakuondoka na watoto wenu wanawarudisha wakiwa maiti, na muda mwingine mnaweza msipate hata miili yao. Na hakuna serikali haramu ya Samia itakayechukua hatua yoyote au kufanya uchunguzi wowote juu ya kifo cha mtoto wako. Watanganyika, tambueni hatuna serikali bali tuna kikosi cha mauaji. Watanganyika, tambueni hatuna polisi bali tuna kikundi cha mauaji. Polisi wamegeuka wauaji, wanaua wananchi kama wanyama, wanawakamata na kuwatesa hadharani na kuwaua na pasipo sababu yoyote. Na unapoenda kushtaki hakuna hatua zozote zinapochukuliwa. Ndugu zangu, ifike hatua kila mwananchi ajilinde. Usikae kizembe, kaa na silaha mwananchi. Mwambie kijana wako anapotoka nyumbani awe na panga mfukoni, awe na kisu, awe na silaha ya aina yoyote kwa ajili ya kujilinda yeye na maisha yake, kwa sababu wakimkamata wanamteketeza mara moja. Serikali haramu ya Samia ipo kwa ajili ya kuangamiza kizazi cha watoto wa kiume. Kina mama, walindeni watoto wenu. Kina mama wa TFF, amkeni, tupambane nao hawa wauaji. Ni lazima tuwaue kama wanavyoua watoto wetu, kwa sababu hakuna serikali inayechukua hatua, hakuna serikali.